Pamoja na huyo kijana mtoto wa chifu wa Nduna Songea, na kulifukua tena kaburi hili ili kukata kichwa cha huyu Nduna ili waweze kukipeleka kwao na wakifanyia utafiti ili wajue kulikoni. Uhakika wa kichwa hiki kwamba kiko Ujerumani, chifu wa Songea Emmanuel Xavier Zuru anafahamu na alikwenda kushuhudia hayo masanduku. Sasa nieleze tu kwamba hili kaburi linaonyesha kumbukumbu kwamba hapa ni mpaka, kwamba huku kuna kiwiliwili na huku kulikuwa kichwa, lakini kichwa kimetolewa, hakiko hapa, kiko Ujerumani. Kwa hiyo hii ni kumbukumbu kubwa inaonyesha kwamba Nduna Songea hakuzikwa au hakuoza pamoja na kichwa chake. Lakini wakati huo kabla hajanyongwa, Nduna Songea aliwaagiza Wajerumani kwamba tafadhali sana, mkishaniua mimi niacheni huyo mtoto wangu ili aweze kuendeleza kizazi. Na kweli Wajerumani walimwacha huyo mtoto, na baada ya kumwacha huyo mtoto aliamua kuhama katika maeneo yale ya Msamala, ndiko ambapo alizaliwa na baba yake alijenga kule nyumba za wapiganaji kama 400, akahamia kilomita kama 22 akielekea kusini mwa eneo hili la Songea, eneo linaloitwa Matimira, ndiko Nkosi, ndiko Nduna na Nduna Yasini unamwona amevaa nguo nyeupe, ndiko anakotoka na ndiko anakoishi huko. Lakini hata hivyo mahusiano kati ya chifu pamoja na Nduna yako sambamba, bega kwa bega, na ndio maana unaona katika maadhimisho yote wanashirikiana. Sasa basi ikumbukwe kwamba vita vya Majimaji Wajerumani walikuwa wamefikiria kwamba wameshamaliza, lakini katika mkusanyiko ule ambao ulifanyika pale Bomani palipojengwa ngome, haikuishia baada ya kuwanyonga mashujaa hao pamoja na chifu huyu Songea. Chaburuma aliendeleza vita hivyo mpaka 1907 ndipo vita vilikoma vya Majimaji. Hiyo ni historia fupi ya kaburi kuhusu mzee.